Moyo tulia, bado Yesu hakupenda tu.
Kwa waimbaji wote ambao wanaimba nyimbo za gospel kutoka diaspora au Marekani zaidi, ambao munahitajika kwenda kujiunga na kundi ambalo limefunguliwa na vijana wenzenu, huyu si mwingine Karojoni, Fidel Ilondo, Baros Elias pamoja na Abigail. Au wamefungua kundi kwa maalumu kwa ajili ya kuchangisha na kuweza kushiriki kwenye kutengeneza nyimbo ambazo zitakwenda kupigwa au zitakwenda muenzi ndugu yetu au mwimbaji mwenzetu ambaye amefariki pale Marekani kwenye siri ya Iowa. Si mwingine bali ni Saint Stephanie ambaye ametuacha. Stephanie amefanya mengi sana kwenye muziki wa gospel, amefanya mambo makubwa. Tunataka tumuenzi kupitia nyimbo pamoja na mchango kusapoti familia, bila kusahau kama unavyojua Saint Stephanie ameacha mjane wa watoto wawili, na yeye kama baba wa familia tayari ameondoka, ameacha watoto wao na mke pia. Na sisi kama waimbaji au wanasanaa, inawezekana wewe ni mwigizaji, inawezekana wewe unaimba au ni mtangazaji pia, umealikwa kujiunga kwenye kundi hili la WhatsApp ambalo kiukweli nipo pale, nimejaribu kuangalia vijana ni jinsi gani wanajitolea, na sisi tunatangaza au kama Masifa tunaomba wengine waweze kujitokeza kwenda kushiriki na wengine vijana, ili tuende kuonyesha nguvu zetu kama vijana, na kama tunavyosema sisi ni tegemeo la kesho, japokuwa tunaendelea kuangamia. Sisi Masifa kazi yetu ni kukuletea yote ambayo itaendelea au ambayo itakuwa inatokea. Hao ni vijana ambao wamejitolea kufanya hivyo. Tunaendelea kuwashukuru ndugu Karo John, Fidel Ilondo, Baros Elias pamoja na Abigail Asokolo kutoka pale Marekani.
Boniface, wapi Joshua Promise,
Mtoto wa Neema,
Kito Production, wapi T-Blaze, Yan Stephanie.